Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa, Katibu wa Dikasteri ya Uinjilishaji na askofu mstaafu wa jimbo letu la Kigoma, Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Washamu maaskofu, Mheshimiwa sana Abate, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, Mheshimiwa Mama Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Tanzania, waheshimiwa mapadre, wawakilishi wa majimbo, waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa wakuu wa taasisi za mbalimbali za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa na wawakilishi wao, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa na wapendwa wajubiliani wenzangu, waheshimiwa watawa, mafrateri, waamini wote na familia nzima ya Mwenyezi Mungu, tukizingatia itifaki. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Kigoma. Neno la shukrani. Sitachoka kusema, na leo ninasema tena kwamba moyo usioshukuru au moyo usiokuwa na shukrani unakausha mema yote. Mema tunayapenda na hatutaki yakaushwe. Ndiyo maana leo mimi pamoja na wajubiliani wenzangu tumeifanya kuwa siku ya kumshukuru Mungu pamoja nanyi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake kwangu na kwa wenzangu, mapadre na watawa na wale wote ambao tunaadhimisha mwaka huu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Miaka hii tuliyotimiza katika utume ni vipindi virefu ambavyo bila msaada wa Mwenyezi Mungu si rahisi kufikia. Kwa hiyo, kwa niaba ya wenzangu hao, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia ninawashukuru sana ninyi nyote kwa itifaki zenu, kwa kuacha shughuli zenu nyingine na nyingi na kujibana na kuja kushirikiana nasi katika siku hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mmeifanya siku hii kuwa njema sana na ya furaha kubwa kwetu, ingawaje pia matukio yaliyofuata na yaliyotokea basi yanatuweka chini kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini ndiyo njia yetu sote na ndiyo njia ya kwenda kuishi na Baba. Zawadi yetu kubwa kwenu ni sala zetu kwetu, sala zetu kwenu na familia zenu. Mwenyezi Mungu awajalie daima upendo kama huu na maisha yenye afya njema siku zote. Ninaishukuru kamati, waamini wote katika parokia na taasisi zote na marafiki zetu wengine waliotuunga mkono kanisani na nje ya kanisa na kwa namna mbalimbali zilizobuniwa na kamati. Katika mwaka wetu wa Jubilei, sisi wana Kigoma tunamshukuru Mungu kwa kumteua aliyekuwa makamu wangu jimboni hapa Kigoma, Mhashamu Askofu Mteule Christopher Ndizeye, kuwa askofu wa jimbo la Kahama.
Tunawasihi mumuombee katika utumishi wake huo na aweze kuyafanya vyema majukumu yake hayo mapya. Hayupo nasi hapa leo, lakini yuko safarini, anarudi nchini kutoka kule Roma, na ametuma salamu zake kwetu na kwenu nyote. Mafanikio na changamoto. Ndugu zangu, ni ngumu sana kuorodhesha mema mengi ambayo katika kipindi cha utume wetu Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini mniruhusu kwa kifupi sana niongee japo kwa ujumla machache ya kijimbo. Pamoja na mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika utume wetu, mimi na wenzangu, lakini jambo linalotuunganisha sisi sote kwa pamoja ni kwamba sisi sote kwa sasa tunamtumikia Mwenyezi Mungu katika jimbo letu la Kigoma, na hivyo nadhani ni sahihi kusema mambo machache ambayo sisi kwa kushirikiana na wanajimbo wote wa sasa na waliotutangulia tumekuwa tukiyafanya. Huduma za kiroho. Tumekuwa na maendeleo kwenye huduma za kiroho ambapo kutokana na misingi iliyowekwa na waliotutangulia na sisi kuiendeleza kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Sasa miito mbalimbali imeongezeka ndani ya jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa mapadre wa jimbo na wa mashirika ambao wanafanya utume katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa ongezeko la watawa na mashirika wanaofanya utume katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa ongezeko la jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, vigango na parokia katika jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa ongezeko la makanisa makubwa yanayojengwa katika sehemu mbalimbali za jimbo letu. Tunamshukuru Mungu kwa kupata maeneo ya kiroho ambayo yanaweza kutusaidia kujitakatifuza, kufanya semina, mafungo, mikutano na ushauri nasaha. Kituo cha kiroho na uchungaji cha Mwiramvya na huduma za Buhabugali ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo maana tunamshukuru. Huduma za jamii. Pamoja na hayo ya kiroho, lakini pia kwa kuwa kanisa linashughulika na mwili na roho wa mwanadamu, kwa hiyo hapo mambo mengi ya kijamii ambayo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna anavyoendelea kutujalia. Idadi ya shule za msingi na sekondari imeongezeka. Zahanati zetu, vituo vya afya na hospitali zetu zinaendelea kujiimarisha na kuimarika. Kwa sasa tunashukuru hospitali yetu ya rufaa ya Kabanga inaendelea kutoa huduma za matibabu ya kibingwa kwa magonjwa mbalimbali. Changamoto katika utume wetu. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo na mengine ambayo tumeendelea kumshukuru Mungu, mimi na ninyi nyote katika jimbo letu, lakini pia kwa sasa tunakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zipo baadhi kama zisipotatuliwa zitaathiri kwa kiasi kikubwa utume wetu. Zipo baadhi ambazo zipo ndani ya uwezo wetu na tumeendelea kuzishughulikia na tutaendelea kushirikiana kuzishughulikia. Mfano, ukosefu wa nyumba za watawa kwenye parokia zetu nyingi, uchakavu wa baadhi ya nyumba za mapadre kwenye parokia zetu na upungufu wa baadhi ya miundombinu muhimu Kwenye taasisi zetu kama shule na taasisi za afya. Changamoto hizi zipo ndani ya uwezo wetu sisi kanisa, na kwa kushirikiana na waamini na wadau wengine ndani na nje ya nchi, tunaendelea kuzishughulikia kwa kadri ya uwezo unavyopatikana. Ndugu mgeni rasmi anayemwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkuu wetu wa mkoa, zipo changamoto ambazo zinahitaji msaada mkubwa wa serikali kuzitatua. Tunaiomba serikali katika ukweli, uaminifu na haki kutatua matatizo ya ardhi ambayo yanatupunguzia muda wa kushughulika na huduma za kawaida za kanisa. Tunatumaini migogoro ambayo ya ardhi ambayo inaligusa kanisa itatatuliwa, na kwa kufanya hivyo kanisa na wanakanisa wataendelea kuwa na nafasi ya kufanya uinjilishaji bila kutumia muda mwingi kushughulikia kesi zenye nyaraka zinazothibitisha kuwa ardhi tajwa ni mali ya kanisa. Tunaomba sana ushirikiano na msaada wenu katika hili ili tuweze kufanya shughuli zingine za kiroho na za kimaendeleo. Sensa ya watu na makazi. Ndugu zangu, haitokuwa vizuri nikahitimisha shukrani zangu bila kusema lolote kuhusu sensa ya watu na makazi. Tunafahamu kuwa ili taifa lolote liendelee, lazima lipange mipango yake vizuri, na ili upange mipango vizuri, lazima ujue unaipanga kwa ajili ya watu wangapi. Sasa ni muhimu sana tukajiandaa na kujitokeza tarehe iliyopangwa na serikali yetu, tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, kuhesabiwa kikamilifu. Asiwepo hata mmoja wetu ambaye ama ataacha kuhesabiwa ama atashiriki kukwamisha zoezi hili muhimu sana na nyeti kwa maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kuwaomba mapadre wote, watawa wote na waamini wote na hata wasio waamini wetu, kila siku hiyo kila mmoja ajitokeze. Na hawa ambao ni wakwetu, mapadre, watawa na waamini, mjitahidi kila ibada ya misa mtakayokutana ama mtakayokutanika mahali penye mkusanyiko wa kila wiki wa jumuiya ndogo ndogo, mhakikishe mnasisitiza na kuhamasisha ushiriki wa tukio hili muhimu. Hitimisho. Wapendwa ndugu zangu, familia ya Mungu na wote tulioshiriki hapa wenye mapenzi mema, miaka hii ya utume si haba, ni mingi. Mungu ndiye aliyetuwezesha. Tumtegemee daima. Nirudie tena kuwashukuru sana wageni wetu wote. Niwashukuru mapadre waliotoka kwa wingi wao na watawa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hii inatuongezea nguvu na ari ya kuendelea kuhudumia taifa la Mungu na kutoa utume wetu kwa kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Niwashukuru wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mmetoka mbali wengine kutoka Dar es Salaam, kutoka Moshi, kutoka Arusha, kutoka Mbeya na sehemu mbalimbali za taifa letu, na wengine mlivyosikia kutoka Burundi.
Ni kwa ajili ya upendo na mshikamano ambao tumekuwa nao, na hivi mmependa kuja kumshukuru Mungu pamoja nasi. Sina cha kuwalipa, bali niseme kwa namna ya pekee asanteni sana. Kaka zangu Wahashamu maaskofu wakuu na Wahashamu maaskofu wa kutoka Tanzania na kutoka nchi ya jirani ya Burundi, asanteni sana kwa kufika, asanteni sana kwa zawadi, na asanteni nyote kwa zawadi ambazo mmetukirimia. Na viongozi wetu wa serikali, mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunasema tena asanteni sana kwa kufika na kuwa nasi. Tuendelee kumshukuru Mungu na tushirikiane hata kwa yote yaliyoandaliwa baada ya kutoka hapa. Na hayo mengine magumu kama tulivyoambiana tangu mwanzo, ambayo lakini kwa imani yetu hatupaswi kukata tamaa na kuchoka, tuyapokee kwa moyo mkuu, kwa imani kuu, tukijua kwamba siku moja tutakutana na wapendwa wetu hawa katika makao ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mhashamu Askofu Joseph Mlola kwa neno hilo la shukrani, vile vile kwa kutukumbusha wajibu wetu mbele ya taifa letu kwamba mwezi huu ni mwezi wa sensa ya watu na makazi, na kwamba tujitokeze kwa wingi ili kuhesabiwa kwa manufaa na maendeleo yetu sote.